Mamia ya Wakenya Jumapili walikusanyika kwenye mji mkuu Nairobi kuhudhuria hafla ya kumbukumbu ya watu zaidi ya 30 waliokufa kwenye maandamano ya kupinga serikali ya hivi karibuni. Kwa mujibu wa mashirika ya kijamii, takriban watu 41 walikufa kwenye maandamano hayo yaliyoanza Juni 18 yakipinga mswada wa bajeti ambao ungeongeza kodi, huku baadhi yao pia wakiitisha kujiuzulu kwa Rais William Ruto. Mwanaharakati wa haki za kijamii Boniface Mwangi amesema kuwa licha ya huzuni uliopo, wanafurahi kuona kwamba serikali inasikiliza wananchi kutokana na maandamano hayo.
We're here to mark Saba Saba Day, but also to celebrate the people who have lost their lives in the protest. We have lost about 50 people. Some are still in hospital, some have been paralyzed for life. So we're here to pay homage to their sacrifice and say you did not die in vain, you shall remember your sacrifice, and also celebrate the young people who, through their protests, have made Kenya change forever.
We are here to honor our fallen heroes, our shujaz. Such an emotional step, but we want the entire world to know that it was not in vain. They will forever be remembered, and their names will go down in the books of history. They are our heroes. We are today honoring them with a concert, and a luta continua.
I'm here just to honor and offer our respects for the fallen soldiers, our fallen heroes who died during the protests on the Reject Finance Bill. And yeah, that's the reason we're here.
Kwenye hafla hiyo ambayo imefanyika kwenye bustani ya Uhuru, vijana walionekana wakiwa wameshika mabango yenye maneno ya picha za kuwaenzi wenzao waliofariki. Hilo limefanyika Julai 7, tarehe ambayo inaibua kumbukumbu za mwaka 1990 ambapo maandamano sawa na hayo yalianza na kulazimisha serikali ya Rais Daniel Arap Moi kuruhusu siasa za vyama vingi. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.